Kuna usiku mtukufu, usiku wenye fadhila, usiku ambao kwamba una daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni moja katika usiku ambazo kwamba katika mwaka zina makana na daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nao ni usiku wa Lailatun Nisfi min Sha'ban, usiku wa katikati wa mwezi wa Sha'ban. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ibn Hibban kutoka kwa Muadh ibn Jabal, yattali'u Allahu ala ibadihi lailatan nisfi min Sha'ban fayaghfiru li kulli khalqi au li jami'i khalqihi illa li mushrikin au mushahin. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huangalia waja wake katika usiku wa nusu Sha'ban. Asema fayaghfiru li jami'i khalqi, akawasamehe waja wake wote isipokuwa wawili, illa limushrikin au mushahin, isipokuwa watu wawili. Wa kwanza ni mushrik, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Wa pili ni mushahin, mwenye shahna na mwenye baghdha, mwenye chuki na ndugu yake katika moyo wake. Na hadithi kama hii imesahihishwa na maulama mbalimbali, na katika walioisahihisha ni Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani katika kitabu chake As-Silsila As-Sahiha kwa nambari hadithi 1144. Kwa hivyo ni usiku ambao kwamba una daraja, ni usiku ambao kwamba una fadhila, na zimethubutu hadithi nyingi kuhusu usiku huu. Zipo naam, zingine ni sahihi, zipo zingine ni dhaif, zipo zingine ambazo kwamba hata si sahihi wala si dhaif, ni maudhui haswa zimetungwa, lakini hatutaki zingine zote, tunataka hizi ambazo kwamba ni sahihi na hasan. Zipo zimethubutu, na ndo namuona Al-Mubarakfuri katika Tuhfat Al-Ahwadhi Sharh Jami' At-Tirmidhi asema majmuu hadhihi al-ahadith hujjatun ala man za'ama annahu laysa li lailati nisfi min Sha'ban fadl. Asema mkusanyiko hizi hadithi zinazozungumzia nisfi Sha'ban, mkusanyiko wake ni hujja tosha kwa yule ambaye kwamba anadai usiku wa nisfu Sha'ban hauna fadhila yoyote. Wapo baadhi wanasema usiku wa nisfu Sha'ban hauna fadhila yoyote, ni kama usiku mwingine wowote. La wallah, zipo hadithi zimethubutu ni nyingi. Naam, zipo zingine si za sawa, lakini zipo za sawa vile vile zimethubutu, kama hadithi hiyo tulioitaja iliyopokewa na al-Imam Ibn Hibban kutoka kwa Sayyiduna Muadh radhiyallahu anhu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Iqtida'u Sirat al-Mustaqim, sikiza kwa makini maneno haya, kafungua Iqtida as-Sirat al-Mustaqim page namba 302, anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wa lailatu nisfi min Sha'ban, wa lailatu an-nisfi min Sha'ban ruwiya fi fadliha min al-ahadith al-marfu'a wal athar ma yaqtadi annaha mufaddala, wa inna min as-salafi man kana yakhussuha bis-salati fiha, wa siyamu shahri Sha'ban qad ja'at fihi ahadithu sahiha. Nenda kafungue Iqtida as-Sirat al-Mustaqim utapata maneno kama haya. Anasema wa lailatu nisfi min Sha'ban, na usiku wa nisfu Sha'ban, ruya fi fadliha, kumepokewa katika kujulisha fadhila na ubora wa usiku huu ahadith marfu'a, hadithi ambazo kwamba zinarufaishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa athar, na vile vile kumepokewa athar mbalimbali kutoka kwa maswahaba na tabi'in. Asema zote hizi ma yaktadhi annaha mufaddala, zenye kujulisha kuwa usiku kama huu ni usiku ambao kwamba ni wenye ubora, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mufadhilisha. Kisha akasema wa inna minas salaf, na anatia na taukidi Sheikhul Islam, na hakika wapo katika salaf, wapo katika wema walotangulia, man kana yakhusuha bisalati fiha, wapo katika wema walotangulia walokuwa wakihusisha swala katika usiku huu. Yani unapofika usiku kama huu, kwa kuwa ni usiku mtukufu, Mwenyezi Mungu huwatazama waja wake, wao hukithirisha ibada ndani yake, wakakithirisha swala za usiku, wakawa hawaswali kama usiku mwingine. Kisha akasema wasaumu Sha'bana au wasaumu shahri Sha'bana kad jaat fihi ahadithu sahiha, na kufunga mwezi wa Sha'bani kumekuja hadithi sahihi mbalimbali. Anasema tena Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Majmu'ul Fatawa mujallad wa 23 safha ya 131, anasema idha salla al-insanu laylatan nisfi min laylatan nisfi wahdahu au fi jama'atin khassa kama kana tawaifun min as-salaf yaf'al.
Fahuwa hasanun. Asema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, idha salla al-insanu, mtu akiswali fi lailati nisf, katika usiku wa nini? Wa nisf Shaaban, wahdahu, peke yake, au fi jama'atin khaswa, ama katika jamaa khaswa. Asema kama kana yaf'alu tawaifu min as-salaf, kama walivyokuwa watu baadhi ya makundi katika salafu wakifanya hilo. Asema fahuwa hasan, ni jambo zuri hilo, ni jambo zuri. Na al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake Lataiful Ma'arif anasema wa lailatu nisfi min Sha'bana kana at-tabi'una min ahli ash-Shami ka Khalid ibn Ma'dan wa Makhul wa Luqman ibn Amir wa ghayrihim yu'azzimunaha wa yajtahiduna fiha fi as-salah wa minhum akhadha an-nasu fadlaha wa ta'dhimaha. Asema al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika Lataiful Ma'arif, asema wa lailatu nisfi min Sha'ban, na usiku wa nisfu Sha'ban, kana tabi'una, walikuwa tabi'un, wale waliona masahaba ni salaf wema waliotangulia, min ahli Sham, watu wa Sham. Alafu akawataja baadhi yao akasema ka Khalid ibn Ma'dan wa Luqman wa Makhul wa Luqman ibn Amir, kama hawa wa ghairihim, na wengineo wasokuwa hawa watatu. Asema kanu yuadhimunaha, walikuwa wakiutukuza usiku kama huu, hawautreat kama usiku wa kawaida. Ibada wanayofanya ndani yake si kama usiku mwingine, wanaongeza. Soma Qur'ani zaidi, mtaje Mwenyezi Mungu zaidi, muombe Mwenyezi Mungu zaidi, swali zaidi katika usiku kama huu, kwa sababu ni usiku wenye fadhila. Asema kanu yuadhimunaha wayajtahiduna fi salati fiha, na walikuwa wakijitahidi katika kuswali katika usiku kama huu, yani wakiongeza bidii yao katika kuswali. Kisha akasema wa minhum akhadha an-nasu fadlaha wa ta'dhima, na kutoka kwao ndo watu wamechukua ubora na utukufu wa usiku kama huu. Kwa hivyo ni usiku ambao kwamba ni wenye ubora, ni usiku ambao kwamba ni mtukufu, na hii ndio sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya baadhi ya zama kuwa ni bora kuliko zingine, ili tupate kupatiliza sisi. Na ndio unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, inna lillahi fi ayami dahrikum lanafahat ala fata'arradu laha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo katika masiku ya mwaka wenu nafahat, uteremshe Mwenyezi Mungu zile baraka zake, ala fata'arradhu laha. Sasa ni bidii yako wewe katika kuzitafuta katika masiku kama yale, na moja ni huu usiku. Na ndio maana ukaona salaf walikuwa wakifanya bidii katika kufanya ibada, na kuna ile dua ambayo kwamba husomwa, Allahumma ya dhal man wala yumannu alayhi, mpaka mwisho wa dua kama hii. Wengi imewatatiza, lakini dua kama hii ni dua ambayo kwamba imethubutu katika sunna. Amepokea al-Imam Ibn Abi Shayba katika musannaf yake, amepokea al-Imam Ibn Abi Dunya katika kitabu Dua, na wengineo katika maulama kama Sheikh al-Mufassirin Ibn Jarir at-Tabari, Al-Hafidh al-Mundhiri na al-Imam at-Tabarani katika maajim zake na katika kitabu Dua wamepokea hadithi kama hii, yani ni dua kama hii kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud na Abdullah ibn Umar, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali Ibn Abi Shayba ama Ibn Abi Dunya katika kitabu Dua anapokea maneno kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Umar akisema, ma daa abdun qattu bihadhihi ad-da'awat illa wasa'a Allahu fi ma'isha.